Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo nilivyosema. Ushirika ni jambo la msingi sana kwa wanadamu. Ushirika ulianza na Mungu. Mungu ndiye alianzisha ushirika kabla ya kitu chochote kuwa. Mungu ndiye alianzisha. Alisema na tumfanye mtu, yeye Mungu mmoja, lakini akajisemea kama watu wengi, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Na sababu yenyewe hawa watu wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na vyote vilivyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwanzilishi wa ushirika ni Mungu mtakatifu. Kwa hivyo, kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, basi chochote tunachokifanya tunafanya kwa niaba ya Mungu, kama vile Mungu alivyotuamuru. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa vizho here vudzizholola, ushirika ni kukala hamwenga, at'u kudza hamwenga, kuhenda mambo kwa hamwenga, kushirikiana kitu kwa hamwenga, yani jumula. Bwana Jesu alikwe.
Amen.
Yani ime mbari ni bomu sidima kuinula haki yangu, lakini fukikala at'u ane, mumwenga anagwira pembe ii, mwingine anagwira pembe iryahu, mwingine anagwira pembe iryahu. Kwa jumula funadima fukaihala na fukaihirika hat'u hare henye ambaho kala ni mimi mumwenga haki yangu sikadimire. Bwana Jesu alikwe. Na vizho ndizho nguvu ya ushirika ihendazho.
Amen.
Mulungu wadima kuumba urimwengu, wadima kuumba na zhosi virizho ndaniye kwa sababu ya ushirika. Kwa sababu roho ya Mulungu yambola kahi za nafsi ya kwakwe, nafsiye mwenga ikimbola ichendatua kahi za madzi manji. Gonya Mulungu akiamba nakukale mwanga, mwanga ukikala. Madzi nikagadzitenge kahi za madzi ga dzulu na madzi ga tsini. Vikikala vizho. Kwa vizho chochosi Mulungu arichokihenda, wakihenda kwa ajili ya ushirika. Bwana Jesu alikwe.
Amen.
Rero funaona makanisa mabomu mabomu ni kwa sababu maanza at'u airi. Sijui kama mnanielewa. Yale makanisa yote ambayo mnayaona, any organization ilianza na watu wangapi? Mtu na mkewe. Ndio ambao Mungu aliwaletea mawazo wa kuanzisha hiyo organization. Na kwa sababu walipatana katika mapatano ya ushirika, maana Yesu anasema hivyo, Mungu anasema hivyo ya kwamba muwapo wawili au watatu mumepatana kwa jina langu, mimi nitakuwa pamoja. Kumaanisha hiyo ni ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ushirika ni jambo ringine la msingi sana, na ni jambo la kihakei, jambo ambalo rinahuhenda hukale at'u ambao funadima kuhenda mabomu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ushirika wanangu, na tujengeni, tulinde, tutunze, tujenge, tuhakikishe ya kwamba unasonga mbele. Watu waliopatana kwa makusudi fulani, kwa jambo fulani, hilo jambo linakuwa maadamu wamefanya nini? Wamepatana. Mnajua ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha mazishi yanafaulu sana kuliko harusi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Harusi inapangiwa miezi mingapi? Wengine hata miaka 2, wengine zaidi ya mwezi mmoja. Mazishi yanapangiwa muda gani? Wiki moja, wiki 2, ikienda sana wiki 3.
Na labda ikizidi hapo, pengine huyo mtu alikuwa na kesi ama mtoto wake yuko Ulaya, anangojewa yeye aje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwenyewe alisema nisizikwe mpaka mwanangu awe yuko hapa, na pengine mtu yuko Ujerumani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umoja wa mtu akiwa ameondoka, kunakuwa na umoja mwingine wa hali ya juu sana. Yaani mtu ni baha akakope shilingi 5,000 kwa sababu dzamba hombarini yombari ya matoya, kila mwana mulume 5,000 na kila mwana muche 500 ama 2,000. Bwana Yesu alikwe. Na yuyu kwa sababu ya kutafuta zizi pesa asikale muda mure, funaika wiki nyingahi? Wiki mbili. Lakini ho mwanzo kabla ya vizho were kahuhenda mahesabu mare, were ni akifa kagonya siku 3 anazikwa. Bwana Yesu alikwe. Kwa hiyo utapata cooperation ambayo inaendelea wakati mtu akiwa ameaga, ule umoja, hata kama watu wamekosana, hawaelewani, lakini kwa sababu mtu ameondoka, wanasema wakati baya limejitokezea, na tuweke tofauti zetu kando, tumsitiri huyu mwanzo, basi kama kununiana, tununiane baadaye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani nafumuzike sangazini mwanzo, be kala kudzatsukirirwana, hutsukirirwane baadaye. Inaitwa nini? Unity, ushirika, umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mwataka kunambia EPZ wa ushirika wale wafanyaji kazi wote wa Kigoma kutaendelea chochote? Umaneja jeri lakini kumanya kushona. Alikwe Yesu.
Amen.
Ushirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaulindaje wewe ushirika? Unauchukuliaje ushirika? Unaubebaje ushirika? Mtu ambaye anapiga overlock na mtu ambaye anashona na mtu ambaye anangiza kipingo, unamala ino nguo mnambire idzashonwa toka mare lakini kaina vipingo, indavalikaje? Kwa vizho kila mumwenga ana sehemuye, kisha be ya maana sana. Yaani hivi vidole mnavyoviona hivi, unaviona vina nguvu, haya na vikale kavina kombe. Nigakale gomala kagana kombe, ulolere kazi, kala handa kala kitu. Kila kitu kwenye mwili wako kina sehemuye, vinashirikiana viungo vya miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema hivyo, kanisa ni mwili, ni mwili wa Kristo, ujengane. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikitoa fedha, wewe ujenge. Mimi nikienda kuhubiri, wewe uniwezeshe niende kuhubiri. Bwana Yesu alikwe.
Amen.